Hasa kwenye sekta hii ya kilimo. Nimefurahisha zaidi na mradi huu kwa sababu pia unatuwezesha sisi kama serikali kutekeleza ibara ya 60 kipengele kidogo cha D ile kilichoko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 inayoelekeza serikali kuwezesha vijana waliohitimu elimu ya juu na vyuo vya ufundi kuunda makampuni kulingana na fani zao kwa malengo ya kuwapatia mitaji na nyenzo vijana wetu wote. Na tumeambiwa pia makampuni matatu ya vijana yamepewa zabuni, ambapo hadi kukamilika kwa mradi huu tunategemea makampuni hayo yatapata zabuni ya zaidi ya shilingi bilioni 5, kitendo ambacho kitasaidia sana makampuni ya vijana kuimarika kimtaji na kuweza kushindana makampuni makubwa nchini na pia kule nje ya nchi. Serikali pia imeendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuwawezesha vijana kiuchumi ili waweze kushiriki kikamilifu katika kujenga uchumi wa taifa. Uwezeshaji wa vijana kiuchumi unafanyika kupitia mifuko mbalimbali ya uwezeshaji iliyoanzishwa na serikali, na kwa upande wa Zanzibar mifuko hiyo inaratibiwa kupitia mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi kupitia Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto. Na mwaka wa 2018 2019 mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi Serikali ya Mapinduzi Zanzibar umewezesha vijana 228 kupata mikopo ikiwemo kutoka vikundi vya Zainat, Zayada, Baraza la Vijana Wilaya ya Kati, Kamba Ndefu na Moch Enterprises. Na kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoratibiwa na Baraza la Taifa la Uwezeshaji wa Wananchi Kiuchumi NEC, serikali nao mfuko wa maendeleo ya vijana ambao unatoa mikopo yenye riba nafuu kwa vijana kwa lengo la kuwawezesha kuanzisha na kuendeleza miradi yao ya uzalishaji mali katika kila halmashauri ikiwemo halmashauri ya manispaa ya Lindi. Kutokana na mahitaji makubwa ya mitaji kwa makundi mbalimbali ya watu, serikali iliamua kuanzisha utaratibu wa kila halmashauri kutenga 10% ya mapato yake ya ndani ya halmashauri kwa lengo la kutoa mikopo isiyo na riba kwa vijana 4%, wanawake 4% na wenye ulemavu 2%. Ni matarajio yangu kwamba halmashauri ya manispaa ya Lindi na halmashauri zote nchini zimeendelea kutoa mikopo hii kwa wananchi wetu kama ilivyoelekezwa kwa kuzingatia sheria. Vile vile serikali imeziagiza halmashauri zote nchini kutenga maeneo maalum kwa ajili ya shughuli za vijana, ikiwa ni pamoja na maeneo kwa ajili ya ujenzi wa viwanda vinavyomilikiwa na vijana wenyewe.
Naitwa James Nshare, ni mratibu wa program za WWF katika ukanda wa mikoa ya Kusini. WWF shughuli zetu ni za kuhifadhi. Tunahifadhi kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania, hususan Wizara ya Mali Asili na taasisi zake, lakini pia tunashirikisha asasi za kijamii kwa maana ya CSO, na pia tunashirikiana na taasisi binafsi pamoja na wananchi kwa ujumla katika mikoa ya Lindi, mikoa ya Ruvuma, lakini mkoa wa Morogoro sehemu kidogo, lakini pia ni katika mkoa wa Mtwara na wilaya zake kwa ujumla. Na shughuli zetu ni nini? Shughuli zetu tunalenga katika maeneo ya misitu kwa kushirikisha vijiji kutenga misitu yao kwa ajili ya matumizi endelevu ya rasilimali za misitu, lakini pia na kuhifadhi. Lakini pia upande wa bahari tunashirikisha jamii katika kuhifadhi mifumo bahari, lakini pia na jamii ambazo ziko katika maeneo ziweze kunufaika na rasilimali za uvuvi. Nitakuja kuyaongelea hapo baadaye. Lakini pia nishati mbadala. Tunawawezesha kuwa na teknolojia mbadala kwa ajili ya kupunguza matumizi ya nishati katika maeneo mbalimbali wanayokaa wananchi. Pia rasilimali za wanyamapori kwa kuhifadhi wanyama tembo na kupunguza migogoro ya wanyama ambao kimsingi ni wengine ni wanyama wakali wanaweza kuathiri jamii. WWF tuna programu kupitia kwenye mradi wetu ambao unafadhiliwa na serikali ya Sweden kwa maana ya SIDA, unaitwa Leading the Change Civil Society Right and Environment. Tuna engage vijana, makundi ya vijana, lakini pia hata wanawake Katika kuhakikisha kwamba wanasimamia rasilimali za mali asili, wanalinda pia rasilimali hizo katika maeneo yao. Mfano, kwa upande wa uvuvi, katika rasilimali za uvuvi tumewezesha vijana ambao kwa sehemu kubwa wameweza kutenga maeneo ya uvuvi, kuzuia shughuli zote za uvuvi zisifanyike kwa ndani ya miezi mitatu, na wameweza kuvua hivi karibuni karibu tani 3 za pweza ambazo wameweza kunufaika. Fedha hiyo inaenda kwa wananchi huko Somanga. Lakini kwa upande wa misitu na wanyamapori tumetenga zaidi ya, kwa kushirikiana na jamii, hekta karibu 1.9 millions hekta za misitu na maeneo ya wanyamapori, ili wananchi waweze kunufaika kutokana na hifadhi ya rasilimali za wanyama, lakini pia misitu ya vijiji kwa ujumla wake. Sasa vijana, kwa nini vijana? Vijana ndio tunasema ni jeshi kubwa. Vijana zaidi ya 56% kama mlivyosikia Mheshimiwa Waziri anasema, ya nguvu kazi Tanzania ni vijana. Lakini vijana hawa ambao ni nguvu kazi pia ndio wanaoshiriki katika kuhifadhi, lakini pia sehemu yao pia baadhi yao unaweza ukakuta wanaingia kwenye shughuli ambazo sio nzuri, ambazo sio endelevu. Kwa hiyo tukiwa engage vizuri katika shughuli za uhifadhi, basi wataweza kutoa message ambayo ni positive kwa ajili ya vijana ambao pengine wanaingia katika makundi yenye mtazamo chanya, lakini pia na wananchi wengine. Kwa hiyo kama nilivyosema, ndio walinzi wakubwa wa rasilimali zetu katika maeneo yetu, walinzi wakubwa wa rasilimali za uvuvi, rasilimali za wanyamapori, rasilimali za misitu, ndio kundi ambalo kimsingi tunalitegemea kwa muktadha wa nguvu kazi. Hivyo siku hii ni muhimu kwetu, siku hii muhimu sisi kama wafadhili, lakini ni muhimu kwa makundi haya ya vijana na Wanatanzania kwa ujumla katika kulinda rasilimali za wanyamapori